Yes, bana, ni majonzi haya ya Charming Charles ambaye ametutoka ghafla, na hapa ni eneo la msiba ambapo ndio nyumbani kwao Charming Charles, ambapo alikuwa akiishi yeye pamoja na familia yake, kwa maana kwamba mama yake mzazi. So nimekutana na moja kati ya watu ambao wanafanya katika tasnia hiyo ya comedy hapa, nikiwa na Bwana Kunze. Bwana, mambo vipi?
Fresh tu mwanangu.
E bana, naona tuko hapa, kubwa ni majonzi haya ya Charming Charles ambaye ametutoka ghafla. Kwanza hizi taarifa wewe zilikupata ukiwa wapi?
Ya taarifa ni kwa location. Ya, ni kwa location.
Na pengine labda unapopokea taarifa hizi kwa mara ya kwanza, yani tunataka tupate ile feeling yako kwa mara ya kwanza kutokana na kwamba jamaa ameondoka ghafla, huenda pengine mlikuwa mkiwasiliana kabla ya kifo chake, ile feeling ilikuwaje?
Ya, sikuweza kuamini. Yaani ni kama tukio ambalo mtu amekosea hela amekurushia, lazima ushtuke kwanza ni nani. Ina maana huwezi ukaamini. Sikuamini hapo hapo, sikuamini. Ya.
Kwa wewe ukaribu wako wewe na Charming Charles enzi za uhai wake, pengine mtazamaji anataka kufahamu ukaribu wako wewe na Charming Charles ulikuwaje? Yani mlikuwaje nyinyi?
Sisi ni wafanya kazi pamoja, tuko kwenye industry moja. Kwa hiyo japokuwa sikuwa nawasiliana naye, lakini nilikuwa namuona kwenye video anafanya kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo hivyo.
Kubwa kuna ile clip ambayo imesambaa sana baada ya kifo cha Charming Charles, watu wakawa wanasema kama Charming alikuwa amejitabiria kifo chake. Pengine ile clip wewe labda kabla wakati ameshafanya sasa, pengine haujawahi kuongea naye chochote kwamba kwa nini brother unaongea maneno kama haya labda.
Hapana, hapana. Lakini nadhani ile ni moja kati ya kazi, na kazi huwa unaongea chochote kile ambacho kwa namna moja ama nyingine unaona, lakini kwa namna moja ama nyingine ni maisha ambayo tumeshazoea kuishi. Kwa hiyo unaweza kuongea kitu, lakini sio kwamba ndo unamaanisha kwamba unaenda kufariki. Ya, imetokea kama basi Mungu amepanga ni hivyo. Ya, inshallah.
Okay, basi mimi ni kushukuru kwa muda wako, endelea kuomboleza ndugu yangu.
Hamna shida, asante.
Tunampoteza kijana mwenzetu Charming Charles, ni siku tatu hapa, lakini leo tunashukuru Mungu tumeweza kumstiri kijana huyu mwenzetu, na tupo na wasanii ambaye pia walikuwa ni wasanii wenzake. Tutazungumza nao hapa na wataelezea pia kuhusiana na msiba na harakati zilivyoendelea kwa ujumla. Nafikiri tuanze na mama hapa, mama Mheshimiwa.
Poleni wote.
Tunashukuru tumeweza kumstiri mwenzetu, lakini kwa upande wako kama mama, unahisi ni jambo gani kama mzazi imeweza kutokea kwenye msiba wa
Mimi kwanza niseme maumivu yangu binafsi, kama alivyokuwa anasema mtoto mwenyewe kwamba wazazi sisi tunapozika mtoto tunaumia sana, hasa kina mama. Lakini pia najua vijana wenzake walikuwa wanashirikiana naye kwenye kazi zetu za sanaa wamebaki na maumivu makubwa. Ni pengo haliwezi kuzibika, hasa kwa mama yake mzazi. Inabidi tu tunapoomboleza tunakumbuka mama kumfariji.
Pole yako haswa utakuwa unaipeleka wapi zaidi kwa sababu
Mimi kwenye industry yetu ya comedy na ipeleka hasa kwa Steve na kina Ndaro wote, hasa waliokuwa nayo wanafanya naye kazi, lakini siku ya mwisho wako naye, wanaamka asubuhi mwenzao yuko ndani ya jeneza kama hivi. Hao watoto wanajua wameumia sana sana sana. Na mimi nakaa mbali, nakaa Bagamoyo, lakini nimesema nanyanyuka niende kushirikiana na wale vijana kumhifadhi huyu mtoto, kwa sababu maumivu nimeyapokea na nimeyaona.
Content zake za mwisho zilikuwa zikimzungumzia mzazi wake, lakini pia alikuwa akigusia sana masuala ya tunaomba upande wako mama, kwa sababu nini zaidi kwetu sisi kwa ushauri kwa vijana kuhusu maisha na masuala.
Na maisha ni kwamba wapigane wakifanya kazi na kumtumainia Mungu. Yaani kila mtu ajiandae kwa nafasi yake, kwamba wenzake waliotangulia wameona ni ghafla, wapo wanaolazwa hospitali, lakini wafanye kazi za sanaa wakiwa waaminifu, wakiwa na upendo wa kupendana wao kwa wao. Mfano hivi leo ameondoka hivi, angekuwa na mafitina na wenzake, bado angeondoka na deni duniani, hatujui hela anapokwenda kama itakuwaje. Kwa hiyo mimi ninachosema vijana hawa wanaofanya kazi pamoja na mimi mama yao ukiwa mtu mzima kati yao, tupendane, tushirikiane, ikitokea doa.
Changamoto walimalize mapema, watu waishi kwa amani, kwa sababu mambo ya vifo ni ghafla, hayana matayarisho.